Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Muharram bin Hamisa Pembe, Profesa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, pia ni msajili wa BAKWATA Academy Online. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tumefika hapa Buguruni Malapa katika madrasa hii kongwe kabisa, madrasa Neema Maumba, madrasa ambayo iko Buguruni inafanya kazi kubwa kabisa ya kutoa elimu ya vijana wa Kiislamu katika fani tofauti tofauti za dini. Lakini tumetembelea hapa kwa ajili ya kukutana na vijana. Kuna vijana wengi ambao wanapata masomo, lakini maustazi na walimu wengine madarisi sehemu tofauti tofauti. Tumekutana nao hii kwa ajili ya kuwafikishia namna gani ya kuweza kujiunga katika BAKWATA Online Academy.
Kwa jina naitwa Bi Hajat Neema Yusuf Maumba, niko kama mhamasishaji BAKWATA Online Academic. Leo nimejua na ugeni ambao nimekusanya vijana wangu kuja kufikishiwa mambo ya masomo ya online. Kwa kweli upande wangu nimefurahi sana sana sana, kwa sababu vijana wengi wako ambao wamemaliza shule na wengine wako chuo, wengine hawana jambo lolote. Kwa hiyo naona hii fursa itawasaidia sana kama Mwenyezi Mungu akijalia. Ni hali tu ya kifedha, lakini tutajitahidi tuangalie tunafanyaje watoto wa Kiislamu wapate kusoma. Wamepokea vizuri, tatizo ni hiyo hali zetu. Wamepokea vizuri sana kupata kusoma, wanataka kusoma mambo ya kompyuta hiyo, wanataka kusoma mambo ya ujasiriamali, lakini tunaangalia hiyo tunawezaje ili waweze kusoma kutokana na karo ya kule.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rahma Ali Hassan, natokea Buguruni Malapa. Sisi kama wasichana au vijana pamoja wanawake na wanaume wote tumekuja hapa leo kwa ajili ya kupokea fursa mbalimbali ambazo zimeletwa na jumuiya ya BAKWATA ambayo imetuletea masomo mbalimbali, fursa mbalimbali kama za ujasiriamali, kushona, kusoma mambo ya ICTs, kusoma mambo ya uongozi. Pia tunashukuru pia wamekuja kutufanya tu interested kwa sababu wametumotivate. Kuna form pia tunaweza kusomea online kwa sababu wengine tunasoma kama sisi bado tunasoma, kwa tutapata nafasi ya kuja kuingia darasani huku unasoma huku unasoma huku, kwa tutakuwa tuko tunasoma huku vitu vingine na pia tunakuwa online tunasoma mambo ya ujasiriamali. Asanteni sana BAKWATA, pia asante Mufti wa Tanzania kwa kutuletea fursa kama hizi, kwa sababu wasichana wengi, vijana wengi sasa hivi wako mitaani hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo kupitia fursa zenu zitawakomboa wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kutokuwa tegemezi katika familia zao. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Ahmad Baba Ramadhan Babruki. Mimi ndiye mwalimu wa madrasa hii ya Neema Maumba, nikiwa chini ya uongozi wa Sheikh Uthman bin Zuberi na mama yetu Neema hapa.
Labda tuelezee kwa ufupi, labda hii online ambayo imetengenezwa hapa kwenu mmeipokeaje?
Naam, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumpongeza Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi pamoja na kumwombea Mungu kwa kazi kubwa anayoifanya. Hii ni fursa kwetu, tumepokea kwa mikono miwili. Ni fursa ambayo twasema kipindi kirefu alikuwa tukiyaona kwa wenzetu upande wa pili, lakini kwetu alikuwa haijatufikia. Bali na madrasa kweli anatoka kufundisha madrasa, lakini mfumo sahihi wa kufundishia kisasa alikuwa hana. Kwa hiyo huu mfumo ambao tumeletewa, alhamdulillah, tunashukuru Mheshimiwa Mufti kwa kazi ambayo anaifanya pamoja na jopo lake, na kumwombea Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri ambao utakuwa na manufaa na yeye, anufaishe Waislamu wa ndani na wa nje. Sisi tumepokea mfumo kwa mikono miwili na tuna hakika kwa 100% tutasaidia sana.
Labda kwa kiwango kilichowekwa hiki cha hela ya kulipia, unahisi wanafunzi wako wanakimudu kulipia kupata hizo course za online?
Naam, kwa upande wa wanafunzi nilionao, changamoto zinapatikana katika hizi gharama, kwa sababu wengi nilionao ni wanafunzi ambao Ndio wanaanza vyuo na wengine wamemaliza form 4 lakini wako nyumbani. Kwa hiyo utakuta huyu mtu ambaye yupo shule kupata gharama tena kuongeza inakuwa kwake ni mtihani, lakini na yule ambaye amemaliza shule form 4 lakini yupo nyumbani hana kibarua chochote cha kujisikiza, yuko hapa madrasa kusoma maili matatu, kumwambia tafuta shilingi 50,000, shilingi 60,000, hii kwake pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungeomba ili hawa wenzetu ambao wametufikishia waangalie kwamba tuna ngazi ya watu hawa ambao yupo madrasa lakini bado hajapata kile kiinua mgongo cha kuweza kujiendeleza kimaisha. Asanteni.